Tunaendelea msikilizaji na sehemu ya 8 ya msimu wa kwanza simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Ndoa ya Kupangiwa. Tulikuwa tumeishia pale ambapo bibi yako kuitwa Saida alikuwa anamuulizia Mustafa. Kwani mama Mustafa harudi nyumbani siku hizi? Bi Shaima alikosa la kusema kwani Mustafa alikuwa yupo, sema tu alikuwa hajamruhusu kumkaribia. Hapana, yupo lakini sijamruhusu awe karibu na wewe. Saida aliumia ila aliweka tu sura ya unafiki ili tu asigundulike. Ni vizuri kwa kuwa alikuwa ameniumiza sija kaniumiza tena. Bi Shaima alimshika shavuni na kuondoka baada ya kuwabusu. Majira ya usiku Saida akiwa amelala usingizi mzuri na mtoto pamoja na Shaima, Shaima wake mpendwa. Mwangaza wa mbalamwezi ulikuwa umeangaza ndani ya chumba chao. Taa zilikuwa zimezimwa lakini mwangaza wa mbalamwezi ulikuwa unatosha kabisa kwa mtu kuona kilichokuwa kinaendelea ndani ya chumba hicho. Afsati alishtuka baada ya kuona kivuli cha mwanaume mrefu akinyatia chumbani kwao, akashtuka na kutaka kupiga kelele lakini alizibwa mdomo mara moja. Shh. Kwa kumziba mdomo tu hakuweza hata kuongea kitu, alikaa kimya vile aliwezavyo akiwa na mshangao mwanaume huyo. Lakini asubuhi kulipambazuka ndani ya chumba hicho kitandani alionekana Afsati akiwa peke yake. Bi Shaima aliingia akiwa na chupa ya chai, alipigwa na butwa baada ya kumwona Afsati peke yake akiwa kitandani. Saida, yuko wapi? Aliuliza. Sawa, majibu ya swali hilo msikilizaji tunayapata katika sehemu ya 8 ya msimu wa kwanza, Ndoa ya Kupangiwa. Sumaiya Mwendo ndo mtunzi wa simulizi tamu kweli kweli. Simulizi Mix ndo andaji, director ndo msimuliaji. YouTube channel Simulizi Mix, Android application ni SMX App, WhatsApp ni 0677062012. Simulizi inapatikana mpaka mwisho kabisa pale katika application yetu, na kama unatumia iPhone tucheki kupitia namba hiyo hapo niliyokutajia kuweza kujua unapata vipi mwendelezo mpaka mwisho wa simulizi tamu kweli kweli ya mapenzi, maisha na mikasa ya hapa na pale. Afsat akashindwa kutoa jibu, alibaki akiwa anamtizama tu Bi Shaima. Afsat, na kuuliza yuko wapi Saida pamoja na Shaima. Kwa kweli Afsat hakujibu kitu, alibaki ameinama tu bila hata kutoa kauli. Hata wanafamilia wengine walipokuwa wamemuuliza alishindwa kujibu. Wakahisi kabisa kana kwamba kulikuwa kuna habari ilikuwa limemkuta kwenye kichwa chake, ndio maana hawezi kabisa kuongea. Hasa Afsati, mdomo wako una tatizo gani? Bi Sonia alishindwa kabisa kuvumilia na kumfuata, akawa anamfunua mdomoni ili aone kuna kitu gani ndani ya kinywa chake. Au mtekaji alikulisha limbwata? Kwa akili ndogo za Maulidi akahisi huenda dada yake alikuwa amelishwa limbwata. Nyamaza, unafahamu limbwata wewe? Bi Azati alimzuia huyo mwanae asiongee upuuzi. Alimuinua Afsati kitandani na kumkalisha kitandani. Fanya mkamuite Mustafa aje hapa muangalie. Kwa nini hawezi kuongea? Bibi alalamika kuona kumekuwa na majanga ya kila siku siku hizi kwenye familia yake. Hapana, kaka Mustafa hayupo. Afsati alizungumza na kuzuia zoezi la Mustafa kuendewa mara moja. Nini? Wote walishtushwa na kumwangalia. Aliwaangalia pia kwa zamu kisha akawa ameanza kufoka na yeye. Yote ni kwa sababu yenu. Nyie mliwatenganisha wifi Saida pamoja na kaka Mustafa. Mlitegemea nini labda? Wanapendana wawili, kaka Mustafa alikuwa amekuja hapa usiku na. Kwa hiyo Afsati alikuwa amevuta kumbukumbu zake nyuma. Mwanaume aliyekuwa ameingia chumbani kwao usiku ya jana alikuwa anakumziba mdomo wa kwa mwingine zaidi ya Mustafa. Alikuwa anafahamu hilo baada tu ya kuweza kumchunguza vizuri. Mustafa hakuachia mdomo wake na mara moja akamwambia, "Mdogo wangu, umenifahamu si ndio?" Afsati aliweza kuitikisa kichwa na kumuitikia kwamba ndio. Nisamehe, nataka nimchukue wifi yako hapo pamoja na Shaima, taondoka nao. Aliuachia mdomo wake. Kaka, unaondoka naye mnaenda wapi? Kwa kweli lazimika kuweza kuwakimbia. Ila kwa hili iwe siri yako sawa? Hata wakikuuliza kuhusiana na Saida, ila usiwaambie kwamba nampeleka wapi. Sawa mdogo wangu? Sawa kaka, lakini wifi bado anaumwa. Mimi ni daktari, si unafahamu? Afsati alikubaliana naye na hapo Mustafa alikuwa amempa dawa ya kulala usingizi mrefu Saida na alimuinua pole pole huku Afsati akiwa anamsaidia kuweza kumchukua Shaima. Wakaongozana mpaka kwenye gari. Hadi walipokuwa wamefikishana kwenye gari, Afsati alikuwa amemwaga kaka yake. Kaka, usimuumize tena wifi, hata kusamehe. Mustafa alimsogelea kisha akambusu. Hakika siwezi kabisa kufanya hivyo tena. Alimwaga na kuondoka zake. Unampenda sana wifi? Mustafa alitabasamu na kujibu, ndio, nampenda sana. Ha, siamini. Kwa hiyo ulimsaidia Mustafa kumteka Saida, si ndio? Aziraji alifoka baada ya kusikia hivyo. Ndio, hata kama alimteka si ni mke wake. Hata hivyo wifi hakuwa na furaha kabisa kukaa mbali na kaka. Alilazimika kukaa tu kimya kwa sababu yenu hapo. Afsati alionyesha msimamo wake juu ya mapenzi ya wawili hao. Haya sasa, huenda anafahamu wapi alikoelekea. Amna sifahamu.
Ila mimi najua kaka atakuwa kampeleka sehemu salama. Hafsati hakutaka hata kuzungumza zaidi, alikuwa ameenda bafuni kwake kujiandaa kwenda shule. Dr. Hairat akiwa nyumbani kwake alikumbuka kuwa jana yake tu alikuwa ametoka kukamilisha talaka yake na mume wake Hizan. Hata alikuwa ametengana moja kwa moja. Kwa sasa sio mume wake tena, atabaki kuitwa mzazi mwenzie. Ila alifanya yote hayo kwa ajili ya Mustafa, kwa kuwa yeye alikuwa anampenda Mustafa. Sasa nitaishije kama Mustafa tayari naye ana mke? Nilitamani niweze kumfanya kuwa mume wangu hata nikiachana na Hizani. Kwa nini wanawake wanaotumia jina la Saida wanapenda sana kuingilia njia zangu? Mwanzo ilikuwa ni Saida ambaye alifariki akimzalia Mustafa mtoto, na sasa hivi ni Saida mwingine. Na sikufahamu kama Mustafa alikuwa akimpenda, ila sasa anampenda kupita maelezo. Kwa kweli alikatishwa tamaa, ila hawezi kufa moyo, bado alikuwa nayo nafasi, anaweza hata kuwa mke wa pili kwa Mustafa Badru. Hata yeye anapenda kuwa na wazifa maishani mwake. Siwezi kabisa kukubali kumkosa Mustafa hata baada ya kuachana na Dr. Hizan. Dada, mtoto analia. Alishtua sauti ya msichana wake wa kazi akiwa amezama kwenye mawazo. Mlete. Aliagiza mtoto wake aletwe. Alitoa mwanae mwaka mmoja na akawa amembeba akiwa na huzuni kidogo. Baada ya kumbeba, mtoto alifanana sana na Dr. Hizani kwa kiwango kikubwa sana. Lakini sasa ameachwa katika familia pungufu. Ni ndani ya mji wa kitajiri Fumba Town City Zanzibar. Mwangani apartment, katika apartment moja wapo ambayo ilikuwa imejitenga mbali kabisa na zingine. Ndani ya chumba Saida alikuwa akiamka taratibu kitandani, ni baada ya kusikia sauti ya Shaima akicheka kwa nguvu kana kwamba alikuwa akitekenywa. Hakuwa amefunguliwa bandage usoni mwake na kufahamu kabisa kama alikuwa amehamishwa nyumba usiku wa kuamkia siku hiyo. Afsati aliita ila hakumsikia mwitikio wote ule, akabaki bila hata kuelewa ina maana kwamba Afsati hakuwa akimsikia. Aliinuka taratibu akiwa amejishika kitanda, harufu alikuwa anasikia kwenye ngome za pua zake ilimchanganya kidogo. Kwa kuwa alikuwa ni kipofu kwa siku kadhaa, alikuwa amezoea hali ya kuishi kama kipofu. Sasa alitumia masikio yake zaidi, akatumia pua zake na hata ngozi yake pia. Kwa haraka sana alikuwa anahisi kama vile yupo ugenini hivi. Aliweza tu kuinua shuka ambalo lilikuwa limemfunika lisi, ulaini ulikuwa umepindukia sana. Kwani hapa ni wapi? Aliwaza hivyo na hakuweza hata kujua, akipapasa tu kitanda ili atafute njia ili ashuke hapo kitandani. Mustafa alifungua mlango akiwa na Shaima mikononi mwake. Jamani Shaima, mama kaamka. Mustafa alimshusha Shaima ambaye haraka sana alikuwa ameanza kutambaa kumwelekea Saida, na hapo Saida ndipo alipogundua kuwa Mustafa alikuwa karibu yake. Mustafa, ni wewe hapa? Alipigwa na butwaa kwani hakuwa amepata jibu kwamba wapi wapo sehemu gani. Ina maana Mustafa alikuwa amempeleka wapi? Kwani mama mkwe hakuwa amemruhusu kabisa amfikie hata mara moja. Unawezaje kuwa hapa? Saida alihisi kuchanganyikiwa na hata akawa anatamani sana kama angemuona angemfokea vizuri. Alikuwa akipapasa hewa baada ya kutelemka kitandani, akasimama baada ya kushikwa miguuni na Shaima. Aliweza kumuhisi mtoto huyo. Huo ndo wakati ambao alikuwa ameinama taratibu ili aweze kumchukua mtoto huyo mzuri. Mustafa alimuonea huruma kwani alikuwa amelazimika kuweza kupapasa kwa mikono yake ndo ajue ni maeneo gani anafaa kuweza kumshika mtoto. Shaima, baba amewezaje kuingia ndani mpenzi? Na bibi yuko wapi? Alimuuliza Shaima aliyekuwa amebaki akichezea tu mate kwa kuyapuliza. Umeanza sasa mambo yako wewe Shaima. Alalamika huku Mustafa akiwa anapata hisia za ubaba na mume kwa kuangalia hao wawili wanaopendana sana. Shaima kwa kweli hakuwa anapenda kitambaa ambacho kilikuwa kimefunika macho mazuri ya mama yake. Hivyo ilimfanya kila mara alipokuwa anambeba basi lazima angeanza kumvuta Saida kitambaa ili tu amwachie. Mustafa alisogea na kumzuia. Mustafa, unafanya nini hapa? Saida bado alibaki na jibu hilo hilo tu huku akiwa anampapasa kifuani. Mustafa alihisi haya na raha kwa pamoja baada ya Saida kumpapasa kifuani kwake. Nipo na wewe bila shaka. Mustafa alijibu kwa kujiamini. Upo na mimi? Unamaanisha nini? Mama ameweza kuruhusu? Saida hakuwa na uhakika na Mustafa wala eneo alilopo, hivyo alikuwa anatamani kuweza kufahamu mama yake alikuwa amempa ruksa. Sihitaji ruksa mtu yeyote ili kukaa na mke wangu mwenyewe. Alalamika na mara moja akawakumbatia wawili hao, mama na binti yake. Saida alikuwa amemisi kumbatio la Mustafa, hata haikumzuia kuweza kumkumbatia. Basi Mustafa alihisi raha kiasi fulani.
Nilikumisi sana. Mustafa aliongea akiwa na maana ya dhati kabisa kutoka moyoni mwake, na ni kweli kabisa alikuwa amemisi sana. Hata hawezi kabisa kuficha jinsi gani alikuwa ametabika alipokuwa akizuiliwa kumkaribia. Ulinimisi na wakati unaniumiza ukuwaza kama kuna siku ungenimisi. Saida hakuchoka kumtolea maneno ya kuudhi. Tafadhali mke wangu, useme tena basi. Naomba tukae kwa utulivu tukiwa tuko hapa mpaka upone, na hapo ndipo tutakaporejea nyumbani. Sitaki kabisa uuguzwe na mtu mwingine ili hali mimi nipo. Alalamika na kumwacha Saida hoi. Ina maana kwamba Mustafa uvumilivu umemshinda baada ya kuona akifanywa mazoezi na Aziraji huku yeye akiwa yuko mbali naye. Hakika hiyo ilikuwa ni ishara nzuri sana katikati yao. Ina maana mapenzi yao yalikuwa yakiongezeka zaidi. Kwa nini unatamani kukaa kando yangu Mustafa, huku ukinipenda hata hivyo? Saida aliuliza kwa jeuri baada ya kuhisi anapendwa na mume wake. Mustafa alihisi kama vile ameshtukiwa na hakutaka kuweka moyo wake wazi, hivyo alikana kabisa kwa ujanja. Hapana, ni kwa sababu tu ya mke wangu. Nawezaje mimi kuacha watu wengine wawajibike juu yako badala yangu mimi? Kwa hiyo unakataa kijana kwamba unanipenda kwa sasa? Saida alichomelea msumali kwenye ukweli. Eti kumpenda. Anampendaje labda? Alifanya tu kuzuga hapo ili apotezee tu mada tajwa. Unawaza sana we. Hem, twende basi tukapate chai, lazima tutakuwa na njaa. Mustafa aliweza kumtoa Saida chumbani na kumbeba Shaima kisha akamtembeza taratibu kumpeleka mezani. Jijini Dar es Salaam katika makazi ya familia Badru, watu wote walikuwa mezani walihisi kupoa. Ina maana kwamba walimwacha Mustafa akatoroka na Saida. Usijali mama, nitamtafuta Mustafa kwa vyote vile na nitampata, nitamrejesha Saida nyumbani. Aziraji alimkazia mada hiyo kana kwamba hakuridhika kabisa kwa kitendo cha Mustafa kuondoka na Saida. Ni sawa kuwa kaka alikosa kumchukua bila idhini ya familia, lakini hatuna la kufanya, yule ni mke wake. Muhsin hatimaye aliongea kilichopo moyoni mwake. Hakupenda kabisa ilivyokuwa kiwatenganisha wawili hao kwa kuwaweka mbali Saida na Mustafa. Ni kweli mama, tena ni vizuri zaidi tukiweza kuwapatia muda kwa sasa. Si unajua kabisa kwamba walikuwa na ugomvi hivi karibuni. Sasa ni wakati wao. Natumai kaka Mustafa atakuwa amejifunza somo zuri sana na hata mzuri tena wifi. Mariamu ambaye alikuwa amerejea asubuhi hiyo baada ya kupewa taarifa kwamba Mustafa hakuwepo alichochea. Ni kweli kwamba alitamani wapate wasaa mzuri wa kuweza kusuluhishana, ila ni bora kwamba kaka yake Mustafa asirejee tu kwa wakati huo, kwani hata wasamee yeye pamoja na Muzda. Muzda pia alichangia hoja ya Mariamu, alihisi kwamba ni wakati bora wao kuweza kutafuta namna ya kuweza kusuluhisha swala lake na Saida akiwa mbali na makazi ya nyumbani kwao. Jamani, mimi nimemisi sana uji anaokuwa anapika shemeji. Kwa nini mniletea madhara kwenye macho yake tu jamani mpaka akawa haoni? Mauridi aliibua mada ambayo ilikuwa imesahaulika muda mrefu kidogo. Watu walikuwa wanaangaliana na mwishowe macho yao ilimwishia Muzda aliyekuwa amepigana na Saida. Inashangaza watoto wangu mwenyewe kabisa, lakini nashindwa kuweza kuwalea. Wananishinda kwenye mikono yangu mimi. Bwana Rashid alifoka akiwa hana amani kabisa, kila akikumbuka ugomvi ambao alikuwa amekumbana nao hospitalini kule Mustafa na Aziraji. Alikuwa anakosa aseme nini. Kwa hilo alipoteza hadi hamu ya kula, akainuka zake na kwenda zake nje kupunga upepo. Mauridi, wakati mwingine uwe unakuwa makini kabla hujazungumza wewe. Yusufu Badru pia alilalamika alipomuona mwana wa dada yake akiwa amekosa adabu moja kwa moja. Azati alichukizwa sana na maneno mengi ya mwanae, alishindwa hata kuchangia hoja hapo. Hata hivyo, sijasema kitu kibaya. Mjomba, madake na yangu hata sijaendana kabisa. Alijitetea hapo, watu wote walipagawa, kwani wao hawana akili. Laiti asingeongea upuuzi huo, hata Bwana Rashid mwenyewe asingekumbuka malezi mabovu dhidi ya wanae. Itakuwa alikuwa anamwazia Muzda kumnunulia mkono wifi yake, lakini pia akakumbuka ugomvi baina ya Aziraji na Mustafa, wote hao walikuwa ni watoto wake. Turudi pande za Zanzibar katika Mwangani apartment. Mustafa alimaliza kumwandalia Saida chai, hata kumnywesha Shaima mtoto uliokuwa umefungashwa vyema kabisa kutoka katika hoteli ya kifahari inayopatikana hapo. Saida alikuwa akila kwa kuhangaika, maana hakuwa akiona sahani. Mustafa alimketisha Shaima mezani kisha akavuta kiti alichokuwa amekalia Saida. Mustafa, unafanya nini? Aliona haya Mustafa akiwa anamfanya kama mtoto mdogo sasa. Nataka ule ushibe, usije kabisa ukakonda ukiwa na mimi, alimwambia na kuweka kipande cha nyama ya kuku kinywani mwake. Saida alihisi faraja kuona analishwa na Mustafa. Mustafa, uliwaza nini kunichukua kutoka nyumbani?
Aliuliza. Mustafa katabasamu na kumlisha kipande cha chapati kisha akamnywesha supu. Unataka nipaliwe? Nisha taratibu. Saida alilalamika huku akiwa anazuia chakula mdomoni mwake kisimponyoke. Utapaliwa yupo kama utazidi kuongea wakati wa kula. Bora tu uwe mtulivu na sio kuongea ongea hapa. Hakutaka Saida afahamu kama alikuwa amemteka yeye, anataka wawe wakae vizuri tu bila hata kugombana. Aliwaza endapo Saida atajua kuwa alikuwa ametekwa basi watagombana tena. Sawa, nakula kwanza, ila nikimaliza kula mpigie simu mama niongee naye, sawa? Maana sikuaga. Mustafa alihisi radi inapiga kichwani mwake, hakutaka kabisa Saida afahamu alikuwa amemtoa vipi kutoka katika makazi ya Badru, lakini bado alikuwa anataka kuongea nao tu kwenye simu. Anataka nini labda? Utaongea nao siku nyingine, sio kwa sasa hivi. Saida alihisi kama vile kuna kitu hakipo sawa. Kwa nini iwe ni siku nyingine? Au uliniteka kutoka nyumbani? Hakuna ubaya hata kama ningekuiba. Wewe ni mke wangu, unafahamu hilo. Saida alichoshwa na majibu yake akakaa kimya tu na kuendelea kula. Kamwe hakufahamu kabisa iwapo kama alikuwa ametekwa au ilikuwaje. Mustafa alikuwa na furaha sana kuona yupo na binti yake pembeni yake pamoja na mke wake. Wakati huo akiwa na furaha, simu yake iliita. Alipoangalia gundua alikuwa amepigwa na Dr. Khairat. Hakutaka kuongelea masuala ya ugonjwa siku hiyo, kwani madaktari wa kazi walikuwepo. Walikuwa na kazi gani? Iwapo kuna mgonjwa yupo mahututi, bila shaka Anti Azati yupo, wamtafute yeye. Ni Dr. Hairati. Mustafa alishtuka, ina maana kwamba Saida aliwezaje kufahamu kama ni Dr. Hairati? Bila shaka alikuwa ni yeye, ila hakufaa kabisa kujibu kama ni yeye, maana waliwahi kabisa kuwa na mkanganyiko kidogo siku za nyuma kisa Dr. Hairati. Hapana. Kwa nini umeuliza hivyo? Hapana, nimehisi tu. Hata hivyo sio yeye. Alijibaraguza hapo, lakini moyo wake ulimwambia kabisa kwamba atakuwa Dr. Hairati. Kwani mwanaume anapoacha kupokea simu mbele ya mke wake, hiyo ni kwa sababu simu hiyo inakuwa na mashaka, na mtu ambaye yeye ana mashaka naye katika ndoa yake alikuwa ni Dr. Hairat. Mpenzi, tumaliza sasa, inuka ukaoge. Mustafa aliongea kana kwamba vile Saida alikuwa ajua alichokuwa anataka kufanya baada ya hapa. Sawa. Aliweza tu kuwa mtiifu na kuongozana na Mustafa ambaye alimpandisha taratibu kwenye ngazi akiwa amemshika Shaima upande mwingine. Baada ya kufika juu chumbani, Saida alihisi kama vile hewa ya hapo ilikuwa ni nzuri zaidi. Mustafa alikuwa na hamu ya kutaka kujua eneo hilo lilikuwa ni wapi. Mbona anahisi uzuri wa mandhari? Niambie mke wangu. Saida alihisi haya, ina maana kwamba Mustafa kwa sasa hivi atakuwa akimuita mke wangu mpaka mwisho. Nahisi kama tupo karibu na bahari hivi, na uhisi upepo wa bahari. Aliongea kwa utulivu sana. Mustafa alitabasamu na kupapasa mashavu yake. Bila shaka upo sahihi. Tupo pembezoni mwa bahari na upepo mzuri kutoka baharini unavuma kando yetu. Saida alitabasamu na kumkumbatia Mustafa. Mustafa alihisi joto lake kwa karibu zaidi na hakuweza hata kuvumilia kukaa kwa muda mrefu bila kuweza kumbusu Saida akiwepo katika kumbatio la Mustafa. Alishtuka baada ya kuvutwa mbele ya Mustafa na kuweza kuinua kichwa chake taratibu kabisa akambusu. Wakati wao wakiwa wanabusiana, Shaima alikuwa akicheza na midori tu bila hata kuwajali wazazi hao wasiokuwa na haya. Alimbusu kwa muda mrefu sana kiasi kwamba Saida alihisi kushiba zaidi. Ni kama vile hakuwa ameshiba vizuri kiamsha kinywa alichokuwa ameandaliwa, ila busu kutoka mume wake au mpenzi wake ndio lilitumika kujaza nafasi ambayo ilikuwa imeachwa wazi. Hii tabia Mustafa kumbusu kila mara sio ishara ya upendo kweli? Hata kama hamtaki, lakini nguvu ya upendo bila shaka inamsukuma kufanya hivyo. Aliweza tu kumpeleka bafuni na kumweka katika sinki la kuogea ambalo alikuwa amejaza maji na maua baada ya kuandaa chai. Mustafa, naoga maji ya uvuguvugu, mimi ni mgonjwa, si unajua eh? Saida alijitetea akiwa anaogopa maji ya baridi. Mustafa alitabasamu kwani alikuwa anafahamu kabisa kwamba mke wake alikuwa akiogopa maji ya baridi. Usijali, ni vuguvugu. Unaweza ukapisha ili nivue. Mustafa alichanganyikiwa, ina maana kwamba atawezaje kuingia kwenye sinki la maji akiwa haoni? Ndio, lakini utaweza mwenyewe. Kwa upole wa hali ya juu Mustafa akamuuliza, usiwaze kwa sasa hivi, nahisi kuzoea na hii hali bwana Mustafa. Naweza hata kuteremka ngazi mwenyewe, tunaweza hata kula mwenyewe, naweza hata kumbeba Shaima nikatembea naye, naweza kila kitu. Saida alitabasamu akiwa na ishara kwa Mustafa kwamba asijali kuhusu yeye. Sawa, wewe oga, mimi nakusubiri hapa nje. Ukiwa na tatizo lolote basi usisite kunijulisha, sawa? Sawa. Saida alitabasamu na Mustafa akawa ametoka nje. Saida aliweza kuvua nguo zake pole pole na kuitafuta enga wapi itakuwa alikuwa amesahau kama Alikuwa yuko ugenini hadi akamwambia Mustafa anaweza kufanya vyote akiwa mwenyewe. Sasa mambo yanaenda kuharibika akiwa anajiona kabisa. Alipapasa ukuta mzima kutafuta wapi atundike nguo zake ili aoge, alikosa. Katika kupapasa papasa akawa amedondosha chupa ya shampoo ambayo ilikuwa imeanza kumwaga shampoo kwa haraka sana, kwani mfuniko wake ulikuwa umelegea. Saida baada ya kusikia sauti ya chupa ikidondoka, alinama chini na kuanza kupapasa. Hatimaye alipata chupa na kuiokota. Alipoiokota akapapasa tena ukutani na kupata sehemu ya kuweza kuhifadhi akaiweka. Ida, upo salama huko? Mustafa huku nje aliuliza kwa shauku, maana alikuwa amehisi kitu kimedondoka. Ndio, nipo salama bwana Mustafa Badru. Wewe hata usijali kuhusu mimi, alijibu na kumtupia nguo zake za kulalia karibu na mlango, kwani alikuwa amekosa mahali pa kuziweka. Kisha akawa anarejea kwenye sinki la kuogea taratibu. Hatimaye aligusa na kutanguliza mguu mmoja, akahisi raha mwenyewe baada ya kusikia harufu nzuri ya maua ya waridi kwenye maji hayo, na pia akaweka mguu mwingine. Taratibu alijiweka sawa kwa ajili tu ya kuweza kuoga kwa uangalifu. Alijipaka jeli ambayo ilikuwa inatoa harufu nzuri zaidi na kuzidisha pua zake zikawa zinahisi kulainika. Aise. Yaani wao, aise, huu ni upande wa pili wa Mustafa wangu. Simuoni, lakini nahisi kabisa kama anapendeza zaidi akiwa anafanya vitu vizuri kama hivi. Aise, sijui alikuwa akifikiria nini mpaka aweke maua ya waridi kwenye maji yangu ya kuoga. Nimeupenda upande huu wake. Hakika anavutia sana. Alikuwa akijiongelea mwenyewe tu kwa mawazo. Mustafa alizidi kucheza na Shaima chumbani. Shaima alihisi usingizi ukizingatia na safari ya usiku wa ghafla kutoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar. Mustafa aliweza tu kumlaza kitandani huku akiwa anambembeleza, hata alipitiwa na usingizi kidogo wakati akiwa anamlaza Shaima kitandani. Akiwa amejilaza alihisi sauti ya kishindo kutoka bafuni, alikurupuka haraka sana na kutoka usingizini akamwacha Shaima kitandani. Alifika mlango wa bafuni kisha akawa amepita nao mara moja. Hakuweza hata kutambua kama chini hapo kulikuwa kuna nguo za Saida ambazo alikuwa amezipita, na kuanza kuteleza kumwelekea Saida ambaye alikuwa akijishikiza ukutani akiwa na taulo mikononi mwake, na kwa kuwa Mustafa hakuwa na sehemu ya kuweza kujishikilia, aliweza kumpitia Saida moja kwa moja, wakadumbukia kwenye sinki la kuogea. Saida aliweza kuhema kwa nguvu, maana hata hakujua kwamba afiche upande upi wa mwili wake, kwani taulo aliyokuwa nayo kwa sasa hakuweza hata kabisa kuishika tena Mustafa alivyokuwa amemparamia. Sawa. Mustafa alibaki kumwangalia Saida ambaye alishukuru Mungu kwa kuwa kipofu muda huo. Alijiuliza maswali mengi kichwani mwake, na maana kwamba kama angelikuwa naona angeficha wapi aibu hii. Mustafa hakuwa na uwezo wa kuweza kujisogeza, kwani yeye na Saida walikuwa wamebanana barabara. Yaani ilikuwa ni mwili kwa mwili. Saida alimkamatia vyema sana Mustafa mgongoni mwake, kwani yeye alikuwa yuko ndani ya sinki, chini Mustafa akiwa juu yake. Na Mustafa alikuwa ameukamata mgongo wa Saida na kumkumbatia vizuri Saida kwenye mwili wake. Kwa kweli hata ieleweki ilikuwaje kuwaje, ila alijikuta tu akiwa anamkagua Saida ambaye alikuwa akisha midomo yake, kwani hakuwa amevaa nguo yoyote ile, hata chupi hakuwa ameivaa. Mustafa alishangaa kuona uzuri wa chuchu za mwanamke huyu mrembo kupita kiasi. Yaani chuchu zake zilikuwa zimetosha kabisa kumtambulisha kwamba yeye hakuwahi kugusa na mwanaume yoyote yule. Maua ya waridi yalikuwa yanazidi kutoa harufu nzuri ya mvuto kwenye maji, na hapo Mustafa aliweza kumwangalia Saida. Kitovu chake kilionekanika kana kwamba kimechongwa, hata ilionekanika kama ni theluji jangwani. Mng'ao ambao alikuwa nao ulitosha kabisa kuitambulisha dunia kwamba mwanamke huyu alikuwa ni mrembo sana. Afanye nini kusudi mwanamke huyu asikaribiwe na watu wengine ambao wanamnyatia nyatia? Kwa kweli alikuwa anafaa kabisa kufunga zikaze. Saida alipata aibu akifikiria namna alivyo ambavyo Mustafa atakuwa akimshangaa sasa. Alikumbuka kuziba matiti yake baada ya kumsukuma Mustafa. Aliweza kuziba chuchu zake, lakini hakuweza hata kumfukuza Mustafa, maana mwanaume huyu alikuwa kamganda kweli kweli. Mwili wa Mustafa ulisisimka kiasi kwamba alishindwa hata kujizuia. Alihisi kwamba hataweza kamwe kuweza kutoboa kwa hali ambayo alikuwa nayo asipokula mali safi leo. Hey. Mwili wake ulipamba moto, vijidudu vilivyokuwa vimezikwa viliamka mwilini mwake, na kwa hilo alinama na kuanza kumbusu tena Saida. Saida alipata uoga, ina maana kwamba siku hiyo alikuwa anaenda kuliwa tu na Mustafa. Alitamani kwamba angezuia, lakini sasa atawezaje?
Kadri walivyokuwa wanazidi kukaa kwenye maji ndivyo walikuwa wanazidi kupoa na kuwapa baridi miili yao. Hali hiyo iliwashawishi kwa pamoja wafanye jambo fulani hivi. Mustafa alijikuta akinogewa na busu kutoka kwa Saida na bila kutambua alianza kupanda kwenye chuchu za Saida. Saida alihisi kufa, alikuwa anapata msisimuko wa ajabu kana kwamba vile alikuwa anatiwa dawa, kwani kulikuwa kuna siri gani kwake eti mpaka anahisi atafufuka kwa ajili ya Mustafa iwapo kama atakufa. Mustafa aliita kwa sauti isiyoeleweka iwapo kama alikuwa na hofu ama alikuwa na raha. Yaani Mustafa hakutaka hata kutilia kwani maanani, kwani alikuwa ananyonya chuchu zake ndogo tu kama machungwa katika kinywa chake. Kadri alivyokuwa anazidi kunyonya chuchu za Saida ndivyo mpini wake ulikuwa unazidi kukubali na kutaka jembe ukalime. Saida alijikuta akiwa analegea mwili mzima kwa sababu ya huba. Kuna wakati alikuwa anatamani amtoe Mustafa juu yake kulingana na upinzani wa akili na nafsi. Alishindwa akae upande gani? Maana nguvu ya upendo ilikuwa ikimzidi na hivyo akawa ametulia tu. Mustafa alihisi kama vile eneo alilopo lilikuwa ni dogo, ili hali lilikuwa na ukubwa kiasi kwamba alikuwa anatosha kabisa kufanya kila kitu muhimu. Alimuinua taratibu Saida ambaye alikuwa ametulia tuli na kumfuatisha alivyokuwa anataka tu. Saida hakuwa akimuona Mustafa, lakini hisia zake zilikuwa zinaupelekesha moyo wake na kuona kila kitu kinawezekana. Sawa, ndani ya ofisi ya Dr. Neema, tuache ya mambo kidogo, alikuwa amekaa Dr. Celestine pamoja na Dr. Hairati, walikuwa wakipiga soga kuhusu wagonjwa kadhaa. Dr. Neema alimkumbusha kuhusu mgonjwa ambaye aliagizwa na Mustafa kwenda kumfuatilia, ila wengine hawakufahamu hilo. Aliwaulizia tu kama walikuwa wanamfahamu kwa kiasi fulani. Dr. Celestine alivutia picha ya mgonjwa huyo akaikumbuka kitu. Hakika yeye alikuwa ni kama kaka ambaye alikuwa ni askari katika kitengo cha upelelezi. Dr. Neema, usiulize kuhusu kijana. Hakika yeye ni jini gaidi sugu. Dr. Neema alishangaa, ni gaidi sugu, hiyo ina maana kwamba ni nini labda? Alimwangalia Dr. Celestine kwa mwangaza wa kutaka kufahamu zaidi. Dr. Celestine alitambua hilo na kuangalia wote wawili. Acha niwape ukweli kwa wapi. Hapo awali huyu kijana alikuwa raia wa Burundi. Nasikia alikuwa ameishi na mwanamke wa Kiarabu. Alimuokota huko Msumbiji na alikuwa akifanya kazi ya kuuza mwili wake. Sasa hapo ndipo alikuja kukutana na huyo kijana. Akili ya Dr. Neema ikacheza vibaya baada ya kuambiwa maneno kama hayo. Mwanamke wa Kiarabu anaweza kuwa ndo marehemu mke wa Dr. Mustafa? Hii inawezekanaje? Dokta, yaani mwanamke gani wa Kiarabu ambaye anaweza kuwa amefanya kazi ya ukahaba Msumbiji? Dr. Khairati hakuweza kuamini alichokuwa amekisikia. Yaani mwanamke wa Kiarabu akafanya kazi ya ukahaba Msumbiji. Mbona ni maneno yasiyokuwa yanaingia akilini mwake hata kidogo. Dr. Neema, nakuambia ukweli, kijana huyo ni raia wa Burundi. Hata alipokuwa ameondoka Burundi na kuchukua uraia huku, kwa kuwa alikuwa akifuatiliwa. Hakika yule mwanaume ni gaidi na ni jambazi sugu. Hata uwaga anahusika na kuwakusanyia watu makundi hatari kama vile Al-Shabaab na Al-Qaeda ama Boko Haram. Uwaga anawapeleka vijana wadogo wadogo na kuanzia umri wa miaka 15 kuendelea. Kazi yake kijana kakangu alipambana na kesi yake. Alipokuwa amekaribia kuweza kufikia ukweli, alihamishwa kitengo na nguvu kubwa yule kijana. Dr. Neema alishtuka, akahamishwa kitengo kaka yake. Anyway, hilo sio la muhimu. Kwani Dr. Celestine mwanamke mpaka sasa hivi upo naye? Hapana, hamna kitu kama hicho. Mwanamke kwa sasa hivi haijulikani alienda wapi. Kwani inaelekea mwaka sasa bila ya hao kuonana wala hata kuwasiliana. Nimefahamu hayo kupitia kakaangu mwenyewe. Dr. Neema alichanganyikiwa na kumtazama Dr. Hailati ambaye alikuwa amebaki kimya akiwa anamwangalia Dr. Neema. Hata hivyo Dr. Hailati yalikuwa hayamhusu sana. Sema alijitabisha tu kusikia mambo hayo. Dr. Neema aliinuka mara moja na kutoka nje ya ofisi ya mkutano, kwani walikuwa wamebaki kwa ajili ya mkutano. Aliweza kupiga simu yake sehemu na kuongea mara moja. Kuna picha na kutumia, naomba uifuatilie zaidi, yaani kiundani zaidi juu ya picha hiyo. Sitaki kabisa kukupa majina, siku hizi majina yanadanganya sana. Alikata simu baada ya kuzungumza maneno hayo na akafungua simu kisha kama amerusha picha sehemu fulani. Alituma picha na kuomba ifanyiwe kazi mapema sana. Aliwaza iwapo kweli mwanamke huyo ndo alikuwa ni mke wa kwanza wa bosi wake Mustafa, basi Mustafa atakuwa salama kweli. Anyway, anawaza sana labda sio yeye. Alirejesha akili yake kazini.
Katika apartment huku mambo yalikuwa yamenoga, mambo yalikuwa mambo. Hata Mustafa alijikuta akiwa anabaki kama alivyokuwa Saida. Kiukweli ni kwamba hawakuwa na subira ya kwenda kuanza kufanya mambo yao chumbani. Mustafa alitaka wamalize bafuni. Aliweza kuyapapasa vilivyo makalio mazuri na malaini ya Saida. Saida alikuwa akipata aibu kwani alikuwa ni siku yake ya kwanza kabisa kufanyia mambo kama hayo. Mustafa alikuwa anamwandaa vya kutosha mtoto wa kike na hapo akambeba ili wamalize mechi yao chumbani. Da, aise Saida akakumbuka kwamba walikuwa na mtoto. Alishtuka na kumkatisha Mustafa wasitoke nje ya bafu. Kwa hiyo kama iwezekana kitandani, hata bafuni pia inatosha. Na Mustafa bila aibu yalimtia aibu kubwa sana Saida ambaye hadi alipata rangi nyekundu kwenye mashavu yake. Mustafa, aibu ilikuwa imemjaa Saida, hakuwa na jibu na ukimya wake ulikuwa umetoa ishara ya yeye kuweza kufanya anavyokuwa anataka. Mustafa alitabasamu na kuona jamani jamani, leo siku nzuri sana kwake. Akiwa kwenye harakati za kufanya jambo lake, Shaima akalia kwa sauti kutoka chumbani. Saida akashtuka na kuomba Mustafa amweke chini. Mustafa alilaani na kuelewa maana ya watu kwenda honeymoon bila watoto. Mustafa, unafanya nini? Nenda kamwangalie mtoto. Mustafa alipata hasira sana jamani. Kwani Shaima hakuwa na muda wa kulia mpaka aanze kulia muda huo? Nenda. Saida alilalamika na kujifunga taulo lake alikuwa amepewa na Mustafa. Mustafa aliweza kujilaza kadri awezavyo ili tu atulie, na haraka akawa amevaa nguo zake na kutoka nje ya bafu. Ka ni huzuni. Sasa ni Shaima amekosa wakati mzuri kwa ajili yake tu kulia mpaka wakati huo jamani. Saida alipata aibu kila alipokuwa anakumbuka alichokuwa akienda kufanya naye Mustafa. Mungu wangu. Alibaki kidogo tu, alibakia kidogo tu ananiliwe yani. Kwa hilo aisee, alipata aibu zaidi na kutaka kuoga tena. Dar es Salaam, katika hoteli ya Mubadru Palace Hotel, Muksin alikuwa katika ofisi yake akifanya kazi kwa bidii. Mlango uliita na kupewa taarifa ya ujio wa mtu. Alimruhusu mtu huyo kuweza kuingia ndani, na baada ya kumwona mwanaume huyo mnene mwenye sharubu kama stili waya, aliachana na kazi na kujiandaa kumsikiliza. Mwanaume huyo alikuwa na karanga mikononi mwake, alitia mdomoni kabla ya kuzungumza, baada ya kuonesha dharau nyingi sana kwenye uso wake wa kuchekesha kama Mr. Bean. Bwana Makolo, ni bora useme kilichokuleta kuliko kuanza kuchokoza. Nadhani kabisa unanifahamu na kitu gani ambacho nitakufanya ukiendelea kuniudhi. Muksina alilalamika na mwanaume huyo akammeza kwanza karanga alizokuwa anatafuna kisha akatemea maganda kadhaa pembeni. Muksina alichukia kiasi kwamba akataka kumpiga, lakini aliishia mtu mkono wake ambao ulikuwa uko hewani. Mwanaume huyu alikuwa ni mpishi wake katika masuala ya vyakula vya asili. Sasa iweje amletee ujinga hata kama ameleta barua ya kuweza kujiuzuru, yeye bado ni bosi wake tu. Bwana Badru, inasemekana kwamba wanaume wa familia ya Badru ni watu wenye hasira kali, na ndio maana huoni tabu kuweza kuinua mkono wako na kumpiga mtu. Bwana Makora alizungumza upuuzi ambao ulimkera sana Muksini, maana video ya kaka zake wakiwa wanapigana ilikuwa bado ndo habari inayo trend mjini. Alipata uoga akafikiria skendo hiyo chafu iliyokuwa inakabili kampuni yao, hospitali pamoja na hoteli na vipindi vyao vya media vilivyokuwa vinasimamiwa na Azraj Badru. Hakuweza kabisa kuzuia kashfa hiyo mbaya kwa sababu zilisambaa kupitia kurasa za wanamitandao wa kijamii ikiwemo Facebook na Instagram, na yeye hakuwa mhusika wao. Sawa, sema kilichokuleta hapa. Na kazi nyingi sana za kufanya. Alifoka na kumpa nafasi ya kueleza kilichomfanya afike hapo. Ah, sawa. Najua unatamani sana kuniomba nibaki katika hoteli, kwani mimi ndio mpishi mahili kwa vyakula vya asili katika hoteli yako. Bwana yule alijishaua, ila Muksini hakujali hata kidogo kuhusu yeye. Ni kweli kwamba hakutaka mwanaume aondoke na kwenda sehemu nyingine. Hata angeweza angemwharibia mapema tu au baadaye ili abaki kwenye hoteli yake, lakini hataki kabisa kufanya ujinga huo, kwani hataki kabisa kufanya kazi na wababaishaji. Bwana Makolo, umefanya kazi hapa kwa muda mrefu sana, lakini haina maana kwamba eti nitakung'ania iwapo kama utataka kuweza kuondoka hapa. Isipokuwa na kuonea huruma sana, kwani huko uendako sikuombei mabaya, ila nafahamu kabisa kwamba hautadumu kufanya kazi eneo hilo. Unamaanisha nini? Au unataka unipakazie kashfa chafu? Bwana Makolo alitemeka kwa hasira sana. Hapana, umekosea. Sipo hivyo hata kidogo. Isipokuwa nakwambia ukweli. Hata hivyo chakula chako hapa kimezoeleka, kwa hiyo ni muda wa kuweza kuachia nafasi wengine wapya waweze kujaribu bahati zao.
Aliongea na kuchukua barua ya kujiuzuru na kuangalia mkataba wa Bwana Makolo ambaye alikuwa amesaini hapo awali kufanya kazi kwa muda wa miaka 20, lakini sasa ameishia miaka 15 na tayari anajiuzuru kwa sababu ya hoteli pinzani jijini. Kila la heri kwa kuwa umelipa fidia kwa kuvunja mkataba kwa mujibu wa sheria, sina tena mkataba na wewe. Alidondoka saini yake na kumpatia nyaraka na hata Bwana Makolo alisaini. Utaona Bwana Badru, nikifanya kazi kwa juhudi na bidii yangu na kuhakikisha kabisa nitapanda daraja zaidi ya hapa. Utaona jinsi nilivyokuwa na uwezo wangu katika hoteli hiyo, utakavyoliona jina la mpishi bora. Akijiamini kupita kiasi kwa maneno, ila alikuwa na hofu kiuhalisia. Muksini aligundua hilo na kumpuuza tu. Hivi Bwana Makolo akaondoka ndani ya chumba cha Bwana Muksini Badru. Mlangoni alipishana na Najima Sabodo aliyekuwa akienda kuonana na Muksini. Muksini alilalamika baada ya kumuona. Yaani tatizo dogo limeondoka kisha tatizo kubwa linajitokeza. Ai, inatisha hii. Najima alikuwa tayari ameingia ndani na kuzunguka upande wa Muksini. Hivi uone hebu nakaribisha sebleni na kupitiza chumbani moja kwa moja. Muksini alijiuliza tabia yake, kwani hakuwa ameona kiti cha mbele yake hadi aanze kuzunguka upande wake. Tatizo humfahamu Najima vizuri wewe. Wewe nawezaje mimi kuweza kuchangia makalio na mwanaume mbaya kama yule mpishi wako? Hey, Muksini akabaki hoi. Ina maana kwamba kukaa kwenye kiti alichokuwa ameinuka mtu ni sawa kabisa na kuchangia naye makalio. Ndio, ni sawa kabisa na kuchangia makalio na mtu. Labda ukakae wewe kwanza ndo nitakaa mimi. Muksini akachanganyikiwa, ina maana kwamba ataishi kwa masharti hayo. Alimshika mkono Najima kutoka nyuma ya kiti chake alichokuwa amekaa kisha akamketisha kwenye mapaja yake. Najima alifurahi, akahisi kabisa msisimuko katika mwili wake. Hakuwa akiamini kama eti Muksini ndo alikuwa akifanya jambo la kupendeza kama hilo. Muksini wewe una... Alishindwa hata la kusema kwani alikuwa amepata aibu usoni. Mimi nina nini? Hutaki au? Najima alihisi aibu, siku zote amekuwa akimsumbua Muksini na kumfatafata tu kila kona, lakini akifanyiwa kitu na Muksini basi anapagawa. Unaona aibu? Muksini alikunja ndita yake kwa mahaba na kumwangalia Najima aliyekuwa amejifia kwa haya na kukosa kabisa la kusema. Haya, naomba kitu kimoja. Nipo serious. Najima alilazimika kukaa kwa umakini ili tu asikie huo userious kutoka kwa Muksini. Sema unachotaka, hakika nitakifanya kila kitu kwa ajili yako. Alijibu bila hata kufahamu Muksini anataka nini kutoka kwake. Una uhakika? Muksini alipata mashaka naye kwa kweli na kubaki kama amemkazia macho. Ndio, wewe sema tu, chochote kile kilichopo ndani ya uwezo wangu mimi nitakifanya kwa ajili yako. Shh. Mustafa alimziba mdomo na kuinuka naye kisha akambeba. Najima alishangaa mahaba gani tena haya anafanywa na Muksini, mbona hakuwahi kabisa kupata hapo kabla? Muksini, unamaanisha nini kwani? Alipata wasiwasi baada ya kuona Muksini akifungua mlango wa chumba cha kupumzika ndani ya ofisi yake. Hapana mpenzi, wewe si unanipenda? Muksini alimkazia macho Najima akihisi kufa kwa aibu. Bila shaka nakupenda, lakini basi fanya hivi kwa ajili yangu. Muksini aliweza kudondosha midomo yake kwenye midomo ya Najima. Najima hakuchukizwa na busu ya Muksini kwani alimpenda, lakini busu ya siku hiyo ilikuwa tofauti, yani alizidisha. Muksini aliweza hata kukaa kitandani ndani ya chumba cha kupumzika na kuendelea kumbusu huku mikono yake ikiwa inatalii kwenye kifua cha Najima, na aliweza hata kuvuta blauzi yake na kumwachia kifua wazi kiasi fulani. Najima alishtuka kwani Muksini alikuwa anataka kufanya nini kwake? Mshahara wa hatari ukamcheza na aliweza tu kumsukuma huko na kurekebisha blauzi yake baada ya kuinuka. Vipi, mbona umeinuka? Muksini aliweka sura ya kihuni kwa Najima, sura ambayo Najima hakuwahi kabisa kumuona nayo. We mshenzi. Najima aliweza kumpiga kofi usoni kwake na Muksini akabaki kama mshangaa. Kwani nimefanya kosa gani? Si unanipenda wewe? Na siku zote unanisumbua tu kwamba nakupenda nakupenda. Nipo tayari kufanya kila kitu kikubwa niwe na wewe tu. Yako wapi sasa? Muksini alionyesha sura ya dharau sana na kuzidi kumkera Najima. Najima alikasirika na kujiona wahovyo sana. Na mwisho aliamini maneno ya Watanzania kwamba mwanaume hatongozwi na ukimtongoza atakudharau, ndo kitu ambacho Muksini kamuonyesha hapo. Na kuchukia Muksini. Unauchukulia upendo wangu mimi kama mzaha. Najima alifoka na kutoka nje ya chumba hicho kwa hasira sana. Wakati anafoka alikutana na Bwana Hizan akiwa ameketi ofisini kwa Muksini. Hakuweza hata kumsalimia kwa hasira alizokuwa nazo. Huku ndani Muksini alitabasamu na kuona Amezuia upepo mchafu kando yake. Lakini ghafla alipata huzuni, kwani alikuwa amefanya nini? Labda ni sawa kabisa na kumfukuza ndege upande wake. Ndani ya ofisi ya GTV, Hazraj alionekanika akiwa amesimama dirishani akiwa anavuta sigara. Alikuwa ni majira ya jioni na alikuwa na hasira sana kiasi kwamba hakuweza hata kuongea. Aliwaza namna jinsi alivyokuwa akimhudumia Saida kwa furaha, kwa kumsaidia tu kufanya mazoezi pindi alipokuwa mgonjwa, alafu eti kirahisi tu Mustafa amemnyakua mwanamke huyo. Mustafa, Mustafa. Nacheka msikilizaji kwa sababu eti mtu kaondoka na mke wake afu mwingine anaumia. Maajabu. Mustafa, Mustafa. Alichukia kuliita jina la Mustafa ambaye alikuwa ni ndugu yake. Ni kweli kabisa muda mwingine labda akili yake haikuwa sawa, lakini ndo atafanya nini sasa? Amempenda mke wa kaka yake. Hakuweza kutuliza akili yake, aliweza tu kuwaza namna ya kuweza kumpata. Aliingia bidada mmoja hivi mrembo sana ndani ya ofisi yake. Mwanadada huyu alikuwa ni mwandishi katika kituo chake, alikuwa anaitwa Salma Biyungo. Alisogea karibu zaidi na alipokuwa amesema Azlaji alimkumbatia nyuma yake na kumbusu shingoni mwake. Salma, unaweza kunisaidia kufuatilia na kufahamu wapi alipo Mustafa kwa sasa? Salma alichukiza naye, kwani yeye hakuja hapo kwa ajili ya lengo la kazi. Lengo lake ilikuwa ni kupata kile ambacho anakitaka. Alitaka mapenzi. Natumai utafahamu kwa vyote vile. Lakini Azlaji, mara nyingi nishakwambia kabisa nikiwa natoa maagizo usiniite kwa jina langu. Nitabaki kwa bosi wako. Azraji alifoka na kumsukuma pembeni mwanamke huyo, kisha akawa amepita pembeni akiwa anamwazia Saida tu akilini mwake. Na kubwa. Katika apartment ya wapendanao ni siku kadhaa zilipita. Siku hiyo Saida alikuwa akiachua huru macho yake. Alihisi kana kwamba alikuwa akizaliwa upya, kwani macho yake yalikuwa tayari yameanza kuizoea ile hali ya upofu. Akaanza kufungua macho yake huko Mustafa akiwa anamwambia kwamba avumilie kwanza, asipapalike kufungua. Alitulia pia akiwa haamini kabisa anapata tabu, kwa sababu ni ngumu kuweza kutazama mwanga baada ya kukaa kwenye kiza kwa mwezi mzima. Mama Shaima kidogo ulimi wake ulikuwa tayari umeshazoea kuongea baadhi ya maneno na hata alikuwa anaweza kusimama vizuri, japo alikuwa akisimama muda mrefu basi ataondoka. Binti yangu, Saida alitabasamu huku akiwa anachezesha macho yake akiwa anayataka yafunguke na yaweze kuona. Yataweza kuona? Jamani, nataka nimuone binti yangu. Dr. Celestine alitabasamu na kumwangalia Mustafa. Dokta, hakika una bahati sana kupata mwanamke ambaye atakulelea mwanao kutoka uchanga wake mpaka kufikia hatua hii bila malalamiko yote yale, na kutengeneza bondi kubwa baina yake na mtoto sio rahisi kabisa. Mustafa alitabasamu mpaka yeye mwenyewe alihisi kana kwamba vile hakuwahi kabisa kumpenda mwanae mwenyewe hivyo. Ila kwa Saida upendo aliokuwa anaonyesha kwa Shaima kwa kweli aise umempa fundisho. Alimwangalia Dr. Celestine kisha akawa anazungumza taratibu. Msifie pole pole. Yeye ni mke wangu. Kwa hapo Dr. Celestine hakuwa na usemi. Alitabasamu kuchanua kwenye mashavu yake. Kwa upendo huu aisee hakuwahi kabisa kumuona Mustafa akiwa yuko hivi hata hapo awali alipokuwa na Mama Shaima. Baada ya muda Dr. Celestine aliondoka na kumwacha Saida akifanya zoezi la kutazama ili auzoee mwanga. Mustafa hakuwa mbali naye, alikuwa yuko sambamba naye. Mustafa, nimemisi kuongea na mama yangu. Ulinileta huku bila hata simu yangu. Aliongea kwa madeko huku akiwa anacheza na Shaima. Mustafa alikuwa akitayarisha matunda kwa ajili yao. Tam mama, tam. Shaima alilia kipande cha embe ambacho Mustafa ndo alikuwa anakikata. Shaima hana subira, amekuwa mroho sana huyu mtoto. Mustafa alilalamika. Acha kumsema mtoto. Mwishowe aache kula kwa ajili ya maneno yako hayo. Kwa nini? Nani ambaye amesema mtoto akisema ndo anapata madhara? Alitenga sahani ya matunda mezani na kuanza kumlisha Saida huku Shaima akiwa anamtizama tu. Jamani, hukumkumbuka hata mpenzi wangu hata? Saida alilalamika na kuchukua uma akamlisha Shaima ambaye alikuwa ametoa ulimi kuonesha kwamba amemeza yote. Saida hakuwa anaona vyema, ila ishara hiyo aliweza kupata katabasamu na kumbusu kidevuni. Shaima akatabasamu na kusogeza sura yake.
Mustafa hakuelewa bana ishara kati ya wawili hao. Basi Saida akabusu pia mtoto huyo mdogo. Shaima akacheka kwa nguvu na kusogeza uso wake tena. Aligeuza shavu lake jingine. Mustafa angefanya nini zaidi tu ya kuweza kushuhudia mahaba kati ya mama na mwanae? Ha, Ida, mimi nataka busu la pua. Ha, Mustafa na akili, kwani yeye yuko sawa na Shaima? Huna haya kwani? Alalamika na kuzidi tu kumlisha Shaima. Hakuwa hata kile nilipokuwa namlisha mimi. Nashangaa sasa hii anakula mpaka nahisi tumbo lake litapasuka. Mustafa kalalamika kwa sababu hakupata mtu wa kumlisha. Wewe unajua nini kuhusu kumlisha mtoto? Saida alimnanga Mustafa akapata aibu, kwani alikuwa anamchukuliaje labda? Alimchukulia kama baba asiyejua kuwajibika vyema mama. Ida, kwani mimi sijui kumlea Shaima? Alimwangalia kwa macho ya huruma ili apewe jibu zuri. Unajua bwana, sio kila mwanaume anaweza kulea mke kipofu na mtoto mdogo kwa wakati mmoja. Wewe ni shujaa kwangu bwana Mustafa. Saida alizungumza akimwangalia macho yake mazuri. Mustafa alisikia ramu moja kwa moja akamkumbatia na kumbusu midomo yake. Shaima alipata wivu akampiga babake na uma. Ha, Mustafa kalalamika. Ai, Shaima, umekuwa mkali sana wewe. Saida alitabasamu na kumnyanyua huku akiwa anamuinua kama ametoka nje. Ha, ina maana kwamba kwa sasa hivi Shaima ni kikwazo kwangu ama? Mustafa alichoka. Hapo mawazo alizani labda tatizo lipo kwa familia yake, lakini sasa hata mtoto wake mwenyewe kawa adui wa mapenzi kwenye safari yao ya kupendana. Aliwafuata watu wao wawili waliokuwa wameondoka wakicheka pamoja kuelekea nje. Utazani wapenzi wapi? Upande wa Dr. Neema alitembelewa na mtu ambaye alimtarajia hospitalini. Katika ofisi yake kijana huyo ambaye alikuwa akivaa kisharobaro tu, yani mabling bling, macheni cheni nini. Alipofika akaanza kuongea naye kisera. Wa sister, unajua imenigharimu muda gani kuweza kufika hapa? Nafahamu, lakini sina kulipa na yama. Dr. Neema alimlembea sauti kijana huyo ili asibamizwe bei kubwa. Sister, yani nimeaso kinoma yani. Mshikaji msee sana huyo. Yaani kumfuatilia inahitaji somo kubwa sana, sio kumuhendo kirahisi rahisi yani. Alipumua na kuangalia chupa ya chai mezani kwa Dr. Neema. Aise, hata chai yenyewe usiniwekee sister, sasa unazingua ujue. Ah, sasa na umefika maneno mengi. Ningekumbuka vipi kuhusu kuanza kukupatia chai? Ah, ila sister, acha kuzingua. Kwani yule mlembo yule mtoto wa Kiarabu yule ndo nani yule aise? Anaandaga mavitu ya kishua aise. Hebu mwambie anipatie, nimemisi kishenzi yani. Dr. Neema hakuwa anataka kelele. Alichukua simu na kumwagizia pale alivyokuwa anataka kula, akampatia chai. Wakati huo alichukua flash akachomeka kwenye kompyuta yake ya kazi na kuplay. Video ile ilikuwa imechukua muda kidogo kuplay. Kwanza ilikuwa inahitaji password. We naye umeweka pini. Ah, pini yenyewe ya kiduanzi tu aise. Andika neno tu official. Dr. Neema akatabasamu na kuweka neno hilo kisha akaplay video ile. Hakuweza kuamini macho yake jamani. Hivi kweli mwanamke aliona bosi wake hapo kabla alikuwa akifanya biashara ukahaba kweli? Hatajihusisha kabisa na kijana mbaya ambaye alikuwa na kashfa ya ujambazi. Tena mbaya zaidi, picha yao moja ilionyesha kabisa wakiwa wanabusiana mbele ya jukwaa. Lo, makubwa. Alitamani kumpigia simu Dr. Mustafa mara moja, ila akakumbuka Dr. Celestine alikuwa ameonya kwamba haiwafai kabisa kumpigia simu Dr. Mustafa kwa sasa, kwani yupo mafichoni yeye na mke wake na hataki familia yake iweze kufahamu mahali alipo yeye. Aliacha kupiga simu na kubaki tu na tukio hilo tata kwelikweli la siri moyoni mwake. Hakika alikuwa amepata uoga na mwisho alikuwa ameanza kujiuliza kama mwanamke huyo alikuwa ni mwanamke muovu, basi kwa nini alikuwa ameolewa na Mustafa? Kuna jambo gani nyuma ya pazia? Ni lazima tu kutakuwa kuna jambo fulani ambalo lilikuwa limemsukuma mpaka kuweza kuolewa na Mustafa. Sasa ni kitu gani hicho? Kwa kweli Dr. Neema hakupata jawabu, lakini kiufupi tu ni kwamba ni mpelelezi mmoja tu mzuri. Faisal alimuita huyo kijana ambaye alikuwa akifukia chakula mdomoni mwake kana kwamba alikuwa na siku 7 bila kupata chochote kile tumboni mwake. Madam, nishibe kwanza bwana. Faisal, hebu acha masiala bwana. Nahitaji kufahamu zaidi. Huyu kijana ni nani na ni mtu wa aina gani? Kwa nini alimwagiza binti yako kuolewa na bosi wangu mimi? Nataka kufahamu mengi.
Da, hivi una muda mzuri wa kuzungumzia mambo maovu madamu mpaka nikiwa nakula? Niache kwanza basi nishushie mlo. Sawa, fanya haraka. Alizamilia kabisa kuweza kujikita na kesi hata isiyomhusu kabisa hii. Katika ofisi za GTV, Azira G alikuwa amepokea oda mbalimbali kwa ajili ya shows zitakazokuwa zimefanyika hivi karibuni na kurushwa kwenye TV yake. Alishtuka baada ya kupokea mwaliko mmoja ambao hakutarajia kabisa. Aliachana na oda nyingine mara moja kama ameingia faraga na kuacha wafanyakazi wake wakiwa wanatapatapa. Alifika ndani ya chumba chake na kukaa kwenye sofa. Mikononi mwake alikuwa amekamata chupa ya bia mara baada ya kuingia ndani ya chumba cha faraga. Simu haikuchukua muda ilipokelewa. Halo, aliongea akiwa anamsikiliza mtu aliyekuwa amepokea. Ndani ya hoteli ya Muba Royal Palace Hotel, Muksini alionekanika akiwa na simu sikioni mwake huku akiwa anakunywa bia. Kuna nini bro? Mbona kama mnahangaika? We dogo, mmefikia wapi na Najma binti wa Sabodo? Ah bro, yule mwanamke nilimpa somo lake, sitaki kabisa nifuatilie tena. Aziraji alihisi kama vile alikuwa amehisi mzaa kutoka kwake. Yaani hataki afuatiliwe na mtoto wa kike mzuri kama huyo na tajiri mkubwa. Ana tabia huyu. Una uhakika kwamba hukuwa ukimpenda wewe? Swali la Aziraji lilimhangaisha Muksini. Hivi ni kweli kuwa hakuwa akimpenda kabisa? I say. Akikumbuka busu alizokuwa amezipata kutoka kwa Najma, tamu mbona? Mbona alikuwa akimpenda tu eti? Hapana bro, sifikiri kabisa kama nimewahi kumpenda wewe mwanamke. Aziraji alihisi kuvunjika moyo. Alikaa nao karibu kwa muda kadhaa Najma alipokuwa anaishi nyumbani kwao, na aliwaona kabisa kupitia macho yao kana kwamba walikuwa wanapendana, wanaonekana kupendana. Lakini eti hakuwa akimpenda. Anyway, sio muhimu sana kama mpendi. Okay. Hapo ni sawa. Muksini alishtushwa kwanza na mawazo ya kaka yake, kwani alikuwa akimaanisha nini? Bro, sasa mbona umeniuliza maswali yasiyoeleweka? Kuna nini na huyo mwanamke? Hata hivyo hakuna cha muhimu kwa kuwa humpendi. Anachumbiwa wiki ijayo na tukio lake litarekodiwa na kipindi chetu cha TV. Bahati iliyoje kwake anaolewa na mtoto wa bilionea mmoja hivi kutoka India. Maneno hayo yalitiririka kama mvua kwenye masikio ya Muksini. Alilegea sura mpaka miguu, wala hata kujua shida ilikuwa ni nini. Ina maana kwamba hakuwa amependezwa na taarifa hizo au? Dogo, upo sawa? Mbona ujibu? Azra alipata hofu juu yake baada ya kuona kimya juu yake. Hapana bro, hizo ni habari njema kwake, hatimaye nitaishi kwa amani baada ya kuolewa. Alijibu majibu ambayo hana uhakika nayo. Hivi kweli atakuwa na amani baada ya Najma kuolewa ama? Moyo wake ulitetemeka akahisi ganzi. Okay, mchana mwema. Aziraji alikata simu na kuendelea mambo yake ya muhimu. Muksini alihisi uchizi, kwani alikuwa amefanya nini labda? Moyo wake unamuuma sana. Glasi aliyokuwa ameshika mikononi mwake ilimpa tabu, alijikuta hawezi tena kuivumilia. Alishika kwa nguvu na hatimaye ikavunjika vipande vipande na kumsababishia majeraha mikononi mwake. Alichanganyikiwa kiasi kwamba hakuweza kabisa kuendelea na kazi tena. Mustafa na familia yake majira ya jioni walionekanika katika fukwe za bahari wakicheza. Kwa sasa hivi Saida hana tatizo na macho yake. Aliweza kuona vyema ulimwengu mzima. Alimweka chini ambaye alikuwa akijaribu kuweza kutembea kwa wakati huo na kukimbilia kwenye hema alilokuwa ametengeneza hapo karibu yao. Alichukua gitaa akiwa na madhumuni ya kuweza kumpatia Mustafa ili achangamshe masikio yao. Wakati anakuja kumwelekea Mustafa, Mustafa alikosa la kusema, alikuwa amedua kumwangalia namna jinsi alivyokuwa anatembea taratibu kabisa mwanamke huyo aliyekonga pembe za moyo wake. Alivaa gauni fupi sana na jepesi mno ambalo lilikuwa linamchola maumbile yake na kumfanya aonekanike kwa uwazi kabisa. Upepo wa bahari ulikuwa unazipeperusha nywele zake, akaonekanika kama vile mwanamitindo alikuwa amefanya tangazo la mafuta ya nywele. Da, aise, mwanamke huyu mzuri alikuwa anamvutia sana. Yaani alikuwa ni kama vile malaika wa ndoto zake katika maisha haya. Mustafa alishindwa kabisa aseme nini. Alishindwa kumsubiri Saida afike upande wake. Alijikuta akikimbia kutoka eneo alilokuwa na kumfuata Saida ambaye alikuwa anakuja upande wake. Saida alishindwa kuelewa kwa nini Mustafa alikuwa anamkimbilia. Mbona hata yeye mwenyewe alikuwa yupo, alikuwa anamfuata. Akiwa anawaza hayo, Mustafa alimfikia na kumnyanyua juu kama mwanasesele, kisha akaanza kuzunguka naye. Saida alipagawa na penzi lao jipya. Inakuwa kana kwamba vile labda ndo alikuwa ameoana eti. Sawa.
Mustafa, unawaza nini? Saida aliuliza huku akiwa na tabasamu nzuri sana usoni mwake. Ni raha sana kupendwa na upata kukudekeza kama mtoto. Yeye alimpenda Mustafa tangu alipomuona, ila Mustafa hakuwa amempenda kabla. Ila sasa alikuwa anahisi raha kuona kwamba anapendwa mpaka anapendwa tena. Hiyo inamaanisha kama Mungu alikuwa amemjibu maombi yake. Nikiwa karibu yako, hakuna ninachoweza kuwaza zaidi ya kuweza kuwaza tu mke wangu kipenzi. Mustafa alimjibu kana mteremsha chini. Kweli mpenzi? Saida alilegeza jicho lake kubwa na la mviringo kiasi kwamba Mustafa alikuwa anahisi kupagawa. Saida alikuwa akifanya makusudi wakati Shaima yupo kwa ajili ya kuweza kuharibu. Hawapi nafasi ya kuweza kufanya jambo lao. Alijuta sana kuja na mtoto huyu aise. Una hakika unaniwaza mimi? Mustafa alimuinua ila mbusu labda taamini. Saida alitulia tuli, maana mchezo wa busu alikuwa ameshauzoea, yaani imekuwa ni kama mwendelezo kwao. Ida alimaliza busu lake akapanga kumwambia jambo. Ndio mpenzi. Gitaa hili hapa. Natamani kusikia mistari mizuri kutoka kwako tukiwa tupo ufukweni. Hapo zamani nilikuwa ninaona watu wakiwa wanafanyana hivi na wapenzi wao. Nilikuwa natamani na mimi siku moja nikiwa na mpenzi wangu basi nitamuomba twende ufukweni huko ili aniimbie hata kidogo. Lakini sasa nilikuwa nakata tamaa tu na mawazo yangu mwenyewe. Hapo mwanzo baada tu ya kuolewa na wewe. Mustafa alishangaa kwa nini sasa alikuwa amekatishwa naye tamaa, kwani alikuwa amemdharau kwamba hawezi au? Kwa nini ulikatishwa tamaa na mimi? Ulihisi sijui au? Ndio nilizani hivyo. Basi ulikosea kuzani. Mimi ndo fundi wa muziki Zanzibar na Dar es Salaam nzima. Wananielewa vyema sana ujue. Wananielewa vyema. Mbona watu wengi hawakufahamu? Kwa sababu waga siimbi ovyo ovyo. Waga nafanya mambo kwa uangalifu na utulivu sana. Ina maana gani hiyo? Maana yangu ni kwamba sio kila mtu anaweza kunifahamu. Kwani mimi sitegemei kabisa mziki kuishi, na hao wasanii wengi wananitafuta kuniomba kuwatengenezea nyimbo. Ila waga nafanya nikijisikia tu. Saida alimuonea wivu kiasi fulani hivi Mustafa na akakosa kauli. Sitaki kusikia mengine, niimbie tu hapa. Mustafa alimkalisha karibu yake na kumwegemeza huku Shaima akikaa miguuni mwao wapate nyimbo nzuri kutoka kwa msanii mahili kutoka Tanganyika na Zanzibar. Basi mistari iliendelea kushushwa pale kwamba tilititi mimi na wewe, sijui nini nibaki na wewe. Nakwambia nichague hata nizikwe na wewe. Kwa nini sasa nikatae? Cha muhimu kuwa na wewe. Hata wasinikosee, moyo wangu upo na wewe. Nataka kubaki na wewe, moyo wangu upo na wewe. Mimi na wewe, nibaki na wewe. Na kwa nini iwe wewe? Maswali najiuliza. Kwa kujibu nipagawe, tiba yangu ipo na wewe. Saida alishindwa kabisa kusubiri hata malize, kwani alimkumbatia kwa hisia nyingi sana, akitamani hata asitokee mtu hata siku moja wa kuweza kumtenga na mpenzi wake Mustafa. Kwani hizi raha za dunia atazipata wapi labda kwingine? Mustafa, niambie mpenzi, siwezi kuficha tena. Kwa sauti legevu sana Saida aliongea akiwa amemkumbatia Mustafa. Nieleze unajisikiaje? Najisikia kukupenda sana. Saida alieleza hali yake ya moyoni, hakuweza kuficha tena. Mustafa alimkumbatia zaidi. Unishinde mimi. Mustafa alimkazia akionekanika yeye ndo mwenye mapenzi zaidi. Saida alifurahi mpaka machozi yakamtoka. Ina maana kwamba alikuwa amempenda kwa muda gani labda. Ila kwa sababu fulani fulani hivi alikuwa anahisi kabisa hawezi kumwambia ukweli. Hapana, nakupenda zaidi. Saida alikazia. Mustafa kwa kuona hali yake basi alilizika, hakutaka kabisa kwenda kinyume naye. Hivyo akamwacha ashinde. Natamani. Mustafa alimtoa Saida kwenye hisia za huba, akampa mshangao. Unatamani nini? Natamani kula chakula ulichopika mke wangu. Saida kashangaa, hicho ndo kitu ambacho Mustafa alikuwa anatamani? Ndio. Kila siku tunakula vyakula vya kununua tu vinachosha. Hata sishibi, yani licha ya kushiba, yani huoni leo ninavyozofika. Tayari nimeshapoteza uzito mimi. Saida alihisi kucheka, alikuwa amepoteza kwa sababu ya chakula cha kununua au hakutaka tu kula chakula mwenyewe? Sawa sawa, nimekuelewa. Nitaanza kukupikia lakini hakuna chakula hapa.
Kesho tukanunue wote, sawa? Saida alihisi aibu, ina maana kwamba ataongozana naye sokoni. Sio mbaya, ni raha pia kuwa na mume wako kando yako alafu akawa anakujali. Hadi kuongozana sokoni, shopping, sinema, kwenye muziki, kunywa pamoja, ufukweni. Hayo yote yalikuwa ni mawazo yake, alikuwa anatamani sana atimize kila kitu kwa wakati mmoja. Waliinuka na kuelekea nyumbani, kwani muda ulikuwa umeenda. Watu waliokuwa wameona wakiwa hapo karibu kuanzia mwanzo waliwatamani sana ise. Hadi waliwapiga picha Mustafa akiwa amembeba Shaimama begani mwake, huku Saida akiwa ameshika viatu vyao wakitembea taratibu kabisa. Walionekana kama vile jozi za batamaji. Jozi za batamaji. Mwanadamu mmoja alipendezwa nao, aliwaza hivyo eti. Hiyo ni caption nzuri sana ise. Wow, I see. Upo unawapiga picha hao wanandoa wa kuvutia? Ndiyo, katika maisha ni vigumu sana kuweza kupata mume anaweza kumfanyia mke wake mambo mazuri kama huyo. Hadi namuonea wivu mwanamke mwenzangu aise. Mwanadada huyo alipata hisia kiasi kwamba mashavu yake yalilipuka kwa rangi nyekundu. Ulisikia wimbo alikuwa anamwimbia? Sio tu kusikia, hata nilirekodi kabisa. Itakuwa rai wapo kama nitaiposti kwa followers wangu aise, wataongezeka kwa wingi sana. Nigeie na mimi. We, bahati siwezi kabisa dada. Sikukuzuia kurekodi. Bidada huyo aliingia mtandaoni fast akaandika caption ya mvuto zaidi juu ya picha ya wawili hao. Swan Deep for Love. Akatia vibata vyake viwili na macho ya vikopakopa. Kisha akachapisha chapisho hilo. Hakuishia hapo tu. Aliachana video yao Mustafa akiimba wimbo wa mahaba kwa ajili ya mpenzi wake na kuandika caption nzuri zaidi. Mtoto wa mamkwe ajitokeze anipende kama anavyopendwa huyu dada jamani. Hata akisema nimzalie dunia nipo tayari kabisa kufanya kwa ajili yake. Akatia makopakopa na kicheko pale mbele. Maoni ya wanamtandao yalianza kutiririka isivyo kawaida kwenye ukurasa wa Instagram na Facebook kwa bidada huyo. Ye mwenyewe alishangaa, kumbe alikuwa amewaposti watu maarufu bila kufahamu. Amazing. Ina maana Mustafa Badru alioa mke mwingine tena? Mara inashangaza, Mustafa Badru alikuwa na mke au ni mwanamke wake tu hawajafunga ndoa? Maoni yakaendelea, wao, sitaki kujua mengi kuhusu kuoana kwao au la, ninachofahamu mimi ni wamependezana sana. Aise, ukijumlisha na mtoto katikati yao, wow, kwa kweli aise, da, aise, Mungu huaga anawapendelea watu wengine jamani. Maoni yakaendelea, mwingine akasema kwamba lakini juzi juzi hapa alikuwa ametoka kupigana na ndugu yake kwa ajili ya mwanamke, usikute na huyu. Ndio walipigana, lakini walipokuwa wametaka kuhojiwa hakuna ambaye alikuwa anataka kushiriki mahojiano yoyote yale ya vyombo vya habari juu ya hilo. Sasa mwanamke waliokuwa wanapigania ni upi? Kuna mtu mmoja ambaye akacomment picha ya Saida na Mustafa wakiwa hapo kwenye park usiku mmoja nyuma. Vyovyote na iwe tu, inaonekana mwanamke ni wa Mustafa. Huoni wanavyopendezana aisee kwenye party? Picha yake ilipata majibu mengi sana mpaka akahisi uvivu kujibu mwenyewe. Kwa hiyo Azraji Badru ni mzamiaji wa penzi la watu. Kama ni mwanamke wake basi afanye ndoa tupate mtoto mwingine, asifanye uzinzi. Mwingine akatoa comment kwamba jamani, kuna mtu anamfahamu dada anatamani kumfollow. Najma akiwa hotelini ana mawazo mengi juu ya uchumba wake wa lazima, alijibu maoni ya mwanamtandao huyu. Instagram anapatikana kwa jina la Ida Abdul. Alimtagi watu wengi walizama kwenye akaunti ya Saida ambayo ilikuwa imemaliza muda mrefu bila kupostiwa chochote kile. Wao alikuwa na followers milioni 3 na ushare. Sasa siku hiyo walimiminika zaidi, watu wengi walianza kumfollow hapo kwamba aliwahi kusoma MRIT, chuo kikuu cha Australia, alikuwa akijishughulisha na nini hivyo tu yani. Aziraji akiwa ofisini kwake alipagawa baada ya kuona chapisho la Saida na Mustafa kuhusu mapenzi yao kushamili likiwa limezagaa kweli kweli. Alikasirika mpaka akatamani kwamba angeweza basi hata kuivunja kabisa shingo yake mwenyewe. Ina maana kwamba walijificha wapi ili kuweza kukuza mapenzi yao? Pumbavu zao kabisa. Mpaka hapo msikilizaji, tuweze kusubiri katika sehemu inayofuata. Itakuwa ni sehemu ya 9 ya msimu wa kwanza wa simulizi yetu nzuri itwayo Ndoa ya Kupangiwa. Mtunzi akiwa ni Sumaya Mwendo, director na kusimulia, na burudani itaendelea katika YouTube channel Simulizi Mix katika sehemu ya 9 na 10 msimu wa kwanza. Lakini mambo ni bado sana, sikudanganye mtu. Burudani inaendelea kwa uzuri kabisa, natumai unaendelea kuenjoy baada na baada. Tuwe pamoja kwenye sehemu inayofuata.
Kama unatumia Android application basi check pale application inaitwa SMX app iko Play Store pale, ipate simulizi mpaka mwisho. Na kama unatumia iPhone check kupitia nambari 0677062012 upewe maelekezo kuipata simulizi mpaka mwisho kabisa. Ndipo pamoja katika sehemu inayofuata kujua nini kiliendelea.